Wa hazina ya wanawake nchini kwa zaidi ya shilingi bilioni 9. Rais pia akitangaza kuzinduliwa kwa utoaji wa mikopo hiyo kwa wanawake kupitia njia ya simu kumradhi, ili kulainisha zoezi hilo. Na kama Emily Chebet anavyoarifu ni kwamba rais pia ametangaza kuwa ushuru wa gesi utapunguzwa ili kuwalinda kina mama kutokana na athari nyingine zinazotokana na upishi.
Wanawake wa Kenya wana sababu ya kutabasamu leo hii. Hii ni kufuatia tangazo la rais kuongeza fedha wanazotengewa wanawake kwa mara tatu kutoka shilingi bilioni 4.5 hadi bilioni 13.5. Pesa hizo zitakazotolewa kwa njia ya kidijitali zikitozwa riba ya 6%.
Tutaondoa mambo ya kujuana na huyu, kujuana na yule, kupeleka makaratasi hapa, kupeleka makaratasi huko. Sasa itakuwa kwa simu zenu na pesa mtapata kwa simu zenu. Tumetengeneza ili vile vile chairman wenu ana approve online, secretary ana approve online, members wanachukua pesa zao online, na mambo hiyo itaendelea kwa taratibu.
Kwenye mfuko huu, wanawake pia wataweza kupata njia ya kuwekeza na kushirikiana kwenye miradi mbalimbali.
Akiwa na shilingi 500, mwingine awe na 1000, mwingine awe na shilingi 5,000. Tukikusanya hiyo pesa yote na tuende tununue treasury bill, tutalipwa vile vile wadosi wanalipwa. Tunaelewana? Lakini wewe peke yako ukijaribu na 500 yako kwenda kununua treasury bill, unaambiwa ati ile ya chini zaidi ni 50,000.
Wanawake waliohudhuria hafla hiyo wakisifia habari hizi.
Hii pesa tulikuwa tunakopa wa group wa mama wanaenda wanakudhurumu, hawataki kukupea pesa. Sasa venye president amesema tutakuwa tunapata kwa simu na utakuwa unapewa kulingana na kiwango yako, hiyo kitu imenifurahisha sana.
Business woman pia niko na kikundi ya wanawake mingi sana. So hii pesa ya kikundi itatusaidia, itainua wamama kwa biashara zao.
Mbali na hayo, rais ametangaza kuondolewa kwa ushuru wa gesi za utumizi wa nyumbani kwa kile wanasema ni kupunguza athari ya afya kwa matumizi wa kuni na makaa majumbani.
Kwa wale watu 70% ya Kenya wanatumia kuni na makaa, 99% ni kina mama. Si ni kweli? Na ili tupunguze gharama ya gas, tumesema tunaondoa ushuru. Namba mbili, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300.
Na huku ulimwengu unapoidhinisha siku ya wanawake duniani mwezi huu, wanawake wengi waliohudhuria leo wameashiria matumaini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.